Tishia tishia na kitu yenye hakuna.
Acha kunipima imani.
Ah, daktari ni nani kwani na mimi ni nani? Mimi ndio Mungu wa kwanza.
Acha
Ah, hakuna kitu yenye mnaweza nitishia.
Unaniuzia uoga.
Kwanza hata wewe Masi nimekuambia kama utakubali mambo yangu juu.
Mimi acha kunipoint, hebu acha kunipoint kwani toka. Ona huyu unakuja kunipigia pigia nini?
Kubaliana mambo
Vurugu ni ya nini?
Sitaki mambo yako na nimekwambia sitaki mambo yako.
Sitaki mambo Nitatumia uchawi yangu mpaka mtasikia.
Peleka uchawi kwingine. Mbona haijafanya kazi? Mbona haijafanya kazi?
Unafikiria niko peke yangu? Mimi niko na watu wengi.
Mbona haijafanya kazi? Na si hao watu wako hawajakusaidia kwa nini?
Niko na watu wengi.
Wewe kwenda huko.
Niko na watu wengi na wanaweza wamaliza wote.
Dikucho.
Tisha siku mingi wewe mkishirikiana na huyu dada hapa. Huyu sister sijui sister. Ongea na huyu sister wako huyu.
Hakuna kitu tunaambiana na yeye.
Eh?
Nifinye, niamke nifinye.
Amke mfinyane. Amke mfinye.
Kuna nyumba tatu.
Zenye unaiba.
Eh? Na wacha nikuambie hizo nyumba zako hizo.
Zenye unaiba. Hopes zangu zote.
Zilikuwa umeacha South Africa sijui hapa Kilimani.
Hopes zangu zote. Kwenda huko.
Utajua hujui wewe.
Kwa hivyo
Nitadili nawe mpaka mwisho.
Mbona hujamane?
Roho wa Mungu ndiye amenituma.
Hakuna roho Mungu unadanganya hapa, roho wa Mungu gani?
Roho gani amekutuma na ukakuja na daktari?
Ni nani mwenye aliniambia muko hapa? Kama sio roho wa Mungu ameniongoza ndio nikapata.
Daktari ndiye amekuleta hapa.
Wewe bado uko na mauongo. Huyu sasa ni nani? Mwanaume kwa bedroom yangu.
But
What is wrong with you? Nataka kunipiga kwangu. Unataka kunipiga kwangu?
Hao wanawake nini nawasumbua? Na wewe ni nani wewe? Nipatie
Nitawarusha huko nje kwa gate.
Hebu nipatie viatu zangu. Huyu anaweza niroga huyu.
Utaenda
Toka, utaenda hivyo.
Sasa unaona umeniharibia ndoa, babe.
Hata niko na kifungu ya gate. Toka. Kujeni wafungulie gate.
Nipatie viatu zangu.
Wenda tutachukua viatu zingine. But babe,
Acha kuniita. Talk about what?
Hii haijaisha hii. Hii haijaisha.
But babe,
Hii haijaisha. Hii haijaisha hii.
Ah, piteni, piteni muende.
Wewe toka.
Hata wewe unamfuata.
Toka.
Unaongea na mimi, hakuna mtu kitu naongea na wewe.
Babe, Please.
Toka. Enda huko.
Nakuaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tumekutana tena, tuko hapa, mambo yanazidi kuchemka. Na inachemka kwa namna gani? Daktari amesema anataka kudeal na watu one by one. Na daktari umeniambia mkutano ni ya watu wengi, lakini ukasema unataka viti hizi zenye ziko hapa peke yake. Unataka kupanga watu venye wewe mwenyewe unajua. Acha tusalimiane kidogo. Daktari, mambo vipi?
Jambo.
Jambo daktari, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Yes, na nikikuona najua mambo iko nywee.
Na kabisa.
Sawa daktari.
Hakuna mchezo hapa.
Kuna mchezo.
Naam.
Safi. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fine?
Yeah.
Una feel aje daktari amesema anataka kudeal na watu saa hii sasa?
Na feel vizuri. Yeah.
Tuombe tu iishe, mambo isizidi kuchemka.
Acha Zimekuwa mingi sana.
Imekuwa mingi. Na bado. Mambo vipi?
Poa sana.
Unakaa umejaa ngori sana.
Eh, nimejaa ngori.
Kwa nini umejaa ngori?
Wamezusha nami sana.
Songesha kiti yako hivi kidogo.
Kwa hivyo ni lazima nijae ngori juu wamezusha na mimi sana.
Wamefanya Nani amekuzushia?
Ah, watu wenye tumekaa nao hapa.
Eh.
Wamenizusha sana.
Wewe huoni kama kitu umefanya ni mbaya?
Ah, hakuna kitu yenye nimefanya mbaya hapa.
Kitu yako umefanya iko right.
Iko right juu mimi nataka mtoto wangu.
Unataka mtoto wako kupitia uchawi?
Sio uchawi, ni maombi.
Maombi. Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Uko fine?
Siko poa kabisa.
Issue ni gani?
Huyu mwanamke ameamua kuharibu ndoa yangu.
Mwanamke yupi?
Huyu hapa amechukua baba watoto wangu amemweka.
Nimemweka wapi?
Wewe kila wiki kuna ndoa inaharibika. Last week ndoa yako na Masi ikaharibika. This week yako na ya Baraza.
Yaani yake ndiye inaharibika
Juu ndo baba ya watoto wangu.
So ni wazi ulikuwa unachezea tu Masi. Ulikuwa unajua kitu unafanya.
Sikuwa namchezea, alikuwa nampenda.
Hebu muelezee sasa leo sasa tumekutana vizuri in a neutral ground.
Yeah.
Francis hayuko, Baraza hayuko, ni mimi wewe na Masi. Na Masi na daktari na Masi mwingine. Sasa hebu tuelezee nini mlikuwa mnafanya na wale wa jamaa yako. Unajua vizuri uko kwa nyumba ya mtu mwingine, si ungeenda kwa nyumba zao ufanyie huko?
Kusema ukweli, HK mimi nilikuwa napenda Masi. Sikatai nilikuwa na familia, yes, but nilikuwa napenda Masi.
So you are cheating. Use direct terms, you are cheating.
Inaweza itwa hivyo lakini siku cheat cause nilikuwa nimeamua kuacha familia yangu nikuje nikae na yeye.
Na watoto?
Watoto walikuwa wameandikiwa mtu wa kukaa na yeye.
So uliandika watoto alafu wewe uende ufanye mambo mengine kwingine.
Cause unajua pia lazima ningewatafutia future.
Kwa kuibia watu.
Ah, mi sikuiba.
Kwa kuja kunikwambia utumie mali yangu.
Ah, ulikuwa unanipea cause ananipenda. Na mi singekula peke yake. Singekula peke yangu juu niko na watoto, lazima niwale.
Story ya watoto.
Au kuwa niuliza?
Sikuwahi kuuliza.
Eh, hukuwa
Hukuwahi uliza?
Niliwahi kuuliza, ulikuwa unanipea mastori za uongo.
Sa Si nilikuwa najua nikikwambia ukweli lazima obvious ukiniacha, na mimi sikuwa nataka uniache juu nakupenda.
Tulia hapo hapo. Watu wangu, mambo yanazidi kuchemka. Mambo vipi?
Niko salama.
Uko fiti?
Lakini siko sawa.
Hauko sawa.
Kwa maana huyu mama anataka kufuata Mercy, anasema yeye ndiye alimzaa na mimi ndio nimemlea hiyo miaka yote na Saidi anakuja kumfuata, so siko sawa.
Uzuri umekaa karibu na daktari, najua atatatua hii maneno yote itakuwa sawa.
Sawa.
Haya, daktari.
Jambo.
Asante sana, umenipa nafasi hiyo nikafanya introduction mzuri na nikaanza kuuliza maswali. Wacha nikuachie wewe mwenyewe udeal na watu one by one. Mimi nilikuwa na yangu ya kuuliza Nancy kwa sababu ana cheat mwenzake, anamdanganya ati wao wote wako ligi moja. Kumbe yeye anapata utamu kule kwingine, alafu anapewa Mercy chumvi peke yake.
Tabia mbaya.
Mercy unapewa chumvi, anapeana sukari kwingine.
Labda mimi nilikuwa nampea sukari.
Ama wewe ulikuwa unampea sukari?
Sukari.
Ndio alikuwa anakupea sukari. Au wengine wanampea chumvi. Noma, chumvi ikakuja ikatengeneza mboga. Daktari.
HK.
Yes, daktari, tuendelee.
Mambo ni mingi hapa.
Yes.
Kasumba na ani ushetani mwingi sana ambaye iko hapa. Kwa hivyo nataka nianze na umama. Niulize huyu mama.
Huyu.
Yeah.
Niko tayari kumpea microphone daktari.
Ndio. Mbona anataka kuwa mtoto wake?
Aniambie pia yeye.
Jibu sasa hivi.
Nani amemwambia nataka kuua mtoto wangu? Penye nimefika hapa mimi mtanizushia juu huu mtoto mi siwezi ua yeye. Ni mtoto wangu nimemtafuta na nyinyi mmeona anataka kumuua.
Hiyo muda yote mbona kwa?
Mbona utumie mazinga umbwa kwake, vitu ambayo si za kawaida? Umetupa mazinga umbwa kasumba kwa nyumba yake kupitia watoto wako, ukawawakilisha wakakuja na mazinga umbwa HK. Nakumbuka zile vitu tulipata, miguu, ngozi, pembe za kishetani, kishetani.
Mwanamke ni shetani.
Nikuambie, kwa hiyo dhabihu uko nayo, uko na cheo ngapi?
Daktari, wewe acha kunizushia.
Uko na cheo ngapi?
Hawezi nizushia.
Uko na cheo ngapi?
Hata tukienda hivyo hawezi nizushia.
Zushiwa aje?
Niko na watu wengi hata kushinda hiyo.
Uko na cheo ngapi?
Hata sasa nimekataa na hiyo nini yako.
Unaenda wapi na hujajibu swali?
Mama, acha kutoroka.
Hakuna najibu vitu gani?
Mama,
Mi hata niko na watu wengi kushinda hapo. Hata ukitaka hata wewe pia naweza kuzushia wewe.
Mama.
Hata naweza kutetemesha hata na wewe.
Mbona unatoroka?
Wachana na wewe.
Uko wangapi?
Unatoroka unaenda wapi?
Niko na wengi.
HK,
Daktari.
Niko na wengi.
huyu mama, hiyo kanisa ambaye anatumikia wana
Kwani nyinyi hata naweza tumia moto saa hii. Natumia moto katika jina la Yesu.
Atatumia moto.
Jina la Yesu.
Chomeka kwa jina la Yesu.
ufanye nini?
Kuja hapa ufanye hizo vitu. Kuja hapa.
Haya, shindwa.
Daktari.
Nitakuvuta. Sijamalizana huo mama.
HK, mambo inachemka huku.
HK, acha niseme hivi.
Yes, daktari. Yes.
Huyu mama kanisa ambaye anatumika, watu wanaingia kinyume nyume na watu wanaingia bila nguo. Huyu
Daktari, tulikuwa tunaomba uketi kidogo.
Na bado anatumia jina la Yesu mahali.
Ati watu wanaingia kinyume nyume.
Ndio, kwa hiyo kanisa ni vibeo upotevu iko mlimani.
Maji songa hivi kidogo.
Hiyo kanisa ambaye anatumika hakuna huduma ambaye anahudumia Mungu, ni roho za ukasumba na hakuna cheo ya ushetani, hakuna huduma za Mungu. Roho ziko pale ni madhehebu ya uchawi na cheo, kuna wakubwa kumliko. Pia acha niseme ya kwamba wale vijana wawili wanamtumikia, wale vijana ambaye ni Francis na Baraza wanamtumikia,
Wanatumia mpaka wanatuma sister yako.
wanamtumikia kwa maovu,
Na mbona amekuja kunitafuta hiyo muda yote?
Baba watoto wangu pia kwa hapo.
Ndio anamtumikisha pia wako na cheo ya ndo cheo yao iko chini kwa sababu kazi yao ni kuibia wanawake.
Hey. HK, unasikia maneno? Hey.
Pia Baraza kuna wanawake ambayo ni wazungu ambayo wako Australia, pia hao nitawasaidia kupata mali yao kupitia Francis na Baraza.
Sasa daktari.
Ni washirikina kabisa, wezi hao na nitadili nao. Sasa sicheki, kwa hivyo nitasaidia Mercy
Akidili na
Deal na wao.
kwa sababu Mercy amekorogewa pia.
At least nisaidie.
Mama.
Ukiangalia Mercy haeleweki, nyumba iko na mambo mengi, mazinga umbo Mercy astuki, yaani si kawaida. Mercy ulikuwa unaona nikimsaidia pale hababaiki, kwa hivyo amefungwa, lakini nitamfanyia deliverance.
So yeye hakuwa anaona uzito hapo.
Hebu saidia mpaka baba watoto
Yeah. Hakuwa anaona uzito, kwa hivyo kuna deliverance namfanyia pia.
Asante.
Maroho ya hiyo roho ya lesbian usagaji nitamtoa.
Asante.
Wanaume ni wengi na Mercy Apende mrija.
Masi sema oe.
HK.
Aamini masikio yake.
Ongea naye mpaka asaidie baba watoto wangu.
Naambiwa nipende
Tunaona hiyo si kawaida.
Anasema upende.
Kawaida hiyo.
Yes.
Hataki kupenda hiyo kitu.
Nitajaribu.
Daktari, kuna mtu amejiunga, wewe umemleta?
Nilisema kila mtu hawa watu watakuja kwa hii kikao.
Sasa ni nani amekuja hapa?
Ya
Baraza amevaa suti daktari.
HK, nani huyu umeleta hapa?
Ni bwana yako obvious.
Hii pesa ambayo anatumia,
Bwana nani? Mchawi wake ameenda huko.
hii pesa ambayo anatumia hapa ni utapeli. Hii suti unaona amevaa
Daktari, si yeye ni smart boy.
Wewe unaingilia suti yangu.
Ni sharp boy.
ati sharp boy, hakuna sharp
Yes.
Wewe unaingilia suti yangu.
boy hapa. HK,
Anaenda mpaka Australia daktari kugonga watu huko wa mama.
huyu si sharp boy,
Hii suti unaweza afford?
huyu ni conman.
Conman.
Yeah, huyu ni conman.
Hii suti unaweza afford?
Yeah, kazi yake ni kuiba kwa njia ya mapenzi, na pia ako kwa hiyo kanisa anatumikishwa kwa hiyo dhebeu,
Hey.
Wewe anasema nini HK?
na kiongozi wao ni pasta ambaye
Yaani unaendanga bila nguo kwa kanisa?
Sio exactly.
anajiita pasta
Mimi hakuna kitu kama unafanya.
Hey.
mchungaji Margaret.
Nisikuone karibu na nyumba yangu.
Pastor Margaret.
Yeah, huyu ndio mkubwa wao, na nitawaonyesha
HK. HK. Wewe anasema nini?
Ni aje?
Mwanga anasema nini?
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Kumbe wewe unakula watu ukichukua vitu zao tu.
Si unajua lazima utafute pesa na njia mingi.
Eh.
mimi ndio mwanga.
Usilete watoto wangu hizo mavitu
Unaona, ananijua.
Tulia.
zako.
Umeona huyu mtu ananitambua. Mimi ndio mwanga,
Daktari, kwanza mlijuania wapi?
Mtoto wangu hataki laana.
mimi ndio tiba. Huyu mtu nilipigiwa simu na hao wahusika Australia ya kwamba kabla tupatane wiki kama 4 ya kwamba niwasaidie. Kwa hivyo pia hao naendelea kuwasaidia, ndiposa wakaniletea huo mtu, lakini nilikuwa nishamwona kwa darubini yangu. Kwa hivyo mzungu akiwa Australia ananijua
Unasema nini bwana?
We nyamazishie mdomo yako.
na akanipigia simu. Kwa hivyo niseme nini?
Tulia babe.
Niko na uwezo wa kufanya kazi nikiwa mbali. Sijui kama umeelewa. Ndio wazungu walinitafuta
Nimekuelewa daktari.
HK, unasema nini?
na wakanipata. Na
So daktari,
Wewe kwanza hata apigwe viboko,
naam,
mimi natamani sana kujua kazi ya huyu jamaa.
hana adabu.
Anaweza jieleza tu yeye mwenyewe atuambie nini kabisa. Like what does he do? What do you do for a living bro? Unafanya nini for a living?
Sasa mimi sita kuficha HK. Mi kazi yangu ni kutafuta warembo wala kuna mali.
Na unaongea na unapata pesa.
So na wapeleka hivi na wadanganya na wapenda, alafu utachukua mali yao.
Na huyo ako na mali?
Nani?
Ule.
Au ni bibi nilikuwa tu nimemsort kutoka nyumbani. Huyu hana kitu.
Ati umesort.
Huyu nilishughulika na kwao tu.
Wewe ulishughulika na kwao.
Nyamazisha na hata hujajua watoto wako wanaendelea aje.
Tulia, kila hiyo unapatanga.
Kila kitu gani umekuwa umeprovide?
Kila kitu si unapata.
Daktari,
Kwanzia mwezi ujao umekuwa
Ile
nishasikia report.
umeprovide?
pesa nakutumia kila siku, kila mwezi.
umesikia?
Muone, muone.
Umesikia yeye ni muhuni.
Enda kwa mchawi wako.
Pesa nakutumia kila mwezi.
Ndio, yeye ni mkora.
Ile pesa nakutumia kila mwezi.
Mi HK sitakaa hapa pamoja na huyu mtu. Mi nitaenda. Sasa ni nani mumeleta hapa?
Enda tutapatana kwa nyumba.
Tupatane nyumba gani?
Tutapatana kwa nyumba.
Nikuone kwa hiyo nyumba.
Nyumba yangu. Nyumba ni yangu.
Muone. Nyumba yako unajua inakulwa nini? We usinianze.
Hiyo pesa nakupatia ni ya kazi gani? Ni ya kazi gani?
Sitaki watoto wangu wapatwe na hizo laana zako.
Watoto ni wangu.
Muone. Watoto wa gani?
Wangu na wewe.
Haya, HK,
Muone.
Yes, daktari.
Tupatane kwa nyumba.
nitakuuliza umama swali.
Mama yupi?
Huyo mama mlezi, mama mlezi wa Mercy.
Huyu. Daktari ako na swali yako.
Mama,
Nilisema hawa watu wachomeke.
nilisema nakuuliza hivi,
Wasikii. Nyi faa mchomeke.
unajua aje uko na uhusiano gani wewe kati ya wewe na huu pasta ambaye ni Margaret?
Alisaa na bwana yangu, alisaa Mercy na bwana yangu.
Kwa nini wakubali?
Sasa si yeye alienda kando ya ndoa akamchukua akakaa na yeye. Lakini wakati alikufa akatupa mtoto, mtoto nikamchukua.
Na alitumia njia gani kuchukua bwanako?
Alitumia tu uganga, hiyo madawa alitumia, akamshika nayo.
Kwa nini?
Sasa sio ndio sielewi ni nini sasa.
Na mbona pia wewe naona pia nafsi yako pia ulikuwa unahudumia hiyo kanisa,
Nilitoroka hiyo kanisa, nilitoka hiyo kanisa juu niliona mtumishi mgani huyu
kwa nini?
Daktari ndio huyo mpasta mwenyewe.
atanihudumia na bado anachukua mabwana wenyewe kwa hiyo kanisa.
Mm.
Mimi nikatoka.
HK,
Daktari
Huyu ni pepo sasa.
yaani huyu mtu ambaye ametutishia ameuza uoga ya kwamba anatuchoma.
amerudi na hakuna moto.
Ndio iko wapi moto?
Mtachomeka.
HK,
Mimi yangu yenye nitasema.
HK,
nilikwambia aje?
Tutachomeka na mdomo yako.
Mimi yenye
Mpaka zifanye kazi.
unasikia anasema
nitasema nita make sure Mercy hakuwa.
Tangoja sana.
Nitatuma miungu zangu mpaka zifanye kazi.
Hakuna miungu yenye
acha tuone
Mpaka
Ah.
kati ya miungu
utatuma,
mtachomeka.
zake.
hakuna.
Nyinyi.
Wewe ndio utachomeka wewe mwenyewe.
Bro, ambia watu.
HK, HK, mimi nilikwambia aje?
Wewe ndio utachomeka. Wewe ndio utachomeka.
Nilikwambia aje ile siku? Ama nipite naye pia nilikwambia aje ile siku?
Ambia yeye.
Nilikwambia ndakupatia ama nikuue.
Asiki.
Sasa mimi nataka kuni
Ndakumaliza pia wewe.
Unataka
kwa njia gani?
Ndakumaliza.
kumuua kwa nini?
Ah, wewe acha biashara yetu.
Aje sasa?
Nilikwambia aje? Hii historia ya huyu daktari.
Hebu mtoe hapa.
Hapana, hatoki.
Ai, wewe mwenyewe wewe mtoe.
Labda hiyo maombi yako ndio
Naenda mlimani.
HK.
imetuweka.
Hiyo ndio imekusaidia hiyo muda yote yenye huko umekutana bro.
Nitaenda mlimani wiki mzima.
Eh.
Ndio tu hapa, si ndio?
Nitaenda mlimani wiki mzima mpaka ninapo.
Hiyo maombi yako ndo labda imeniweka hapa.
Unaenda mlimani saa hii?
Tukutane huko.
Saa hii unaenda mlimani?
Nitaenda mlimani na utaniona.
Saa hii ama baadaye?
Wacha tukutane naye.
Tutaonana kesho.
Wewe
Hata huyo Masi mwenye
Tutaonana
unachomoka.
unaona utampata, enda
baadaye. Mimi nachomoka.
Na uende
utampata.
Sawa.
uniombee ukweli.
Sana nitakuombea.
Hautampata.
Nimekamkurealize wewe sasa ndio mama
Sawa.
Sawa.
mzuri basi.
Sawa.
Nilikuelezeaje? Ndio sio umenitia hapa.
Simwache.
HK.
Ah, kama ni hivyo
Eh, eh.
HK.
nitakumaliza. Wacha niende nifanye mambo yangu.
Wezi bwana, yes daktari. Sawa, wewe enda.
Oh mama, unasema ati utafanya utarusha moto ya
Ah, we hakuna kitu yenye unaweza niambia.
Mama, acha kunipima.
Umenitishia tishia na kitu yenye hakuna.
Unajua daktari ni nani
Acha kunipima imani.
Ah, daktari ni nani kwani na mimi ni nani?
wewe?
Mi ndio Mungu wa kwanza.
Haya, acha
Wewe ni Mungu.
Ah, hakuna kitu yenye mnaweza nitishia.
kuniuzia uoga. Unaniuzia uoga.
Kwanza hata wewe Masi nimekuambia mpaka utakubali mambo yangu juu.
Mimi acha kunipoint, hebu acha kunipoint toka.
Hatuwezi kubaliana mambo yako.
Ona huyu unakuja kunipigia pigia nini?
Vurugu ni ya nini?
Sitaki mambo yako na nimekwambia sitaki mambo yako.
Ah ah. Sitaki mambo nitawatumia uchawi yenu mpaka mtasikia.
Peleka uchawi kwingine. Mbona haijafanya kazi? Mbona haijafanya kazi?
Mnafikiria niko peke yangu? Mi niko na watu wengi.
Mbona haijafanya kazi? Na si hao watu wako hawajakusaidia kwa nini?
Ah, niko na watu wengi.
We kwenda huko.
Niko na watu wengi na wanaweza wamaliza wote mara moja.
Dikucho kwenda huko.
Mara moja na mnaenda tu.
Hawa watu wako, hawa watu wako wako wapi?
Hata nyinyi ni kitu kidogo tu kwangu.
Sisi ni
Eh, habari HK.
Daktari huyu anasema ni
kitu kidogo.
Masi.
Kwa vipi? Aya.
Niko fresh.
Umetokana na huyu wapi tena? Kwani mnakuja pamoja msalimiane? Oh, daktari.
si uliamua ni huku unaenda, si ndio? Na maana unapeana madocuments zangu.
Ah, huyu nimekutana tu na yeye nikaamua kuja na yeye. Si
Umekutana na yeye akienda wapi?
nimekutana tu na yeye on my way nikaamua kuja na yeye huku.
Mm.
Nimekaa uongo.
Bro, kichwa yako unatuona tukiwa watoto hapa, si ndio?
Eh, tunakaa watoto kwake.
Sasa mi nyinyi ni watoto ama nyinyi ni watu wazima? Si umuulize ndio huyo hapa.
Na mbona utuongeleshe?
Eh?
Mlikuwa mnaenda wapi ndio mtupate hapa?
Wewe ongea na dada yako. Sasa mimi naweza kuwa nataka dada yako nifanye naye kazi.
Ndio wewe hata kuna kitu na dadangu wapi?
Mlikutana mkienda wapi kwanza?
Nyinyi wawili mnajuana.
Tunajuana, tulijuania wapi?
Nani alikupea documents ni yeye?
Mbona umemvuta mkono akaenda huko?
Ah, si ni ile tu unakuwa mtu mzuri unasaidia mwenzako.
Na wewe kuenda.
Wewe saidia mwenzako eh?
Siwezi.
Ah, basi wewe uelewi vile kunaenda.
Mm.
Eh.
So alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ananisaidia nini? Si ni sister yako, kwani ni sister yangu? Ama ulikuwa unataka nimrushe huko kando?
Mimi akistaki mjadala. Mi labda niongeleshe daktari.
HK.
Daktari, ile kiburi iko hapa daktari, naona ningekuwa mimi wewe ningedeal na hao watu.
HK, mambo bado.
Yes daktari. Mm.
Unajua ukipewa chakula lazima uoge mkono.
Mm.
Kwa hivyo yote hayo nitashughulikia, alafu niulize huyu mkora ya kwamba mbona hataki kuchoka kufanya kazi, mbona akaamua kazi ni kuiba mali ya Masi.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mkora.
Unauliza maswali ya kipuzi.
Muulize.
Mbona
Eh?
Ukupuzi wapi mbona unakubali?
Unajua sio mara kwanza wewe kuniuliza maswali mingi hiyo.
We jibu swali, mbona unapenda mali yangu?
Wewe unadhania tu nyumba ni hiyo moja. Niko na nyumba tatu.
Zenye unaiba.
Eh? Na wacha nikuambie hizo nyumba zako hizo za ulikuwa umeacha South Africa sijui hapa Kilimani, utajua hujui wewe.
Zenye unaiba. I hope si zangu zote. Hope si zangu zote. Kwenda huko.
kwa hivyo
Nitadili nawe mpaka mwisho.
Mbona huja manage?
Eh?
Masi, umesikia
Mbona huja manage? Yes.
Masi nikusumbua, nishikie kidogo, nione director wangu ananiita.
anasema
Utawekea daktari aongeze, nikupea kazi kidogo, utafanyia daktari hivi.
Haina shida.
Masi, unasikia anasema ya kwamba anataka property zako, mali zako, mwambie hawezi.
Hauwezi chukua mali zangu.
Siwezi chukua aje?
Nitamfinya, nitamfinya,
Asante daktari, mfinye na umfinye kabisa.
Siwezi chukua.
nitamfinya.
Hebu ongea na sister yako.
Utafinywa wewe.
Unasikia anasema nini? Hebu ongea na huyu. Huyu ananijua kweli? Eh?
Mzee, hakuna kenye naweza
Ananijua kweli huyu mimi ni nani?
hakujui.
Eh? Mm.
Oh, sasa una side na yeye. Yeye ndiye alikulipia school fee.
Anijui vizuri, mueleze, eh? Mueleze ajue mimi ni nani.
Eh,
Eh?
Nililipia school fees, utakuwa
you've chosen the wrong.
Ongea na huyu.
unataka kwa kila mtu nililipia
Hebu ona huyu.
Huyu daktari anakudanganya. Ongea na dada yako hapa, sister yako.
So wewe unaniambia ukweli? Daktari, hebu finye.
Ongea na sister yako atakwambia ukweli. Huyu anakudanganya.
Nataka ufinye hawa.
school fees.
Naomba ufinye hawa.
Yaani dada yako ameungana na adui yako.
Eh, na mimi mwenyewe ndo nimemlipia school fee daktari.
Sasa school fees ndio utakuwa unanithreaten naye.
Salale, hii ni mambo gani?
Unasikia akisema school fee ndo nitakuwa namthreaten nayo?
Hii ni mambo gani?
Haina shida.
Mtu ambaye anafai afurahie, asimame na wewe, anasimama na adui.
Asimame na mimi. Eh.
Kwa hivyo amekorogewa na Francis. Na Francis Baraza, tabia ni ile ile moja. Kazi yao, kazi yao, kazi yao,
Na wachane na ndugu yangu wewe. Mwambie achane na ndugu yangu huyu.
Acha kunituma.
Eh?
Achana na ndugu yako wewe.
kazi yao ni kuchukua wanawake
Kwani kuja hapa kuongelea
Eh, wenye wako na mali na kuwatumia vibaya.
ndio na kuwateka.
Hata hamna adabu.
Akikutaka anaendea dada yako, akitaka anaendea ndugu yako.
hakuna nani?
Yaani anataka kupitia kwa watu wa familia ili akumalize.
Wewe utaamini huyu daktari ama utaamini mimi?
Hataweza, anakwambia hutaweza Francis, hautaweza.
Eh? Eh? Mimi nitaweza.
Mi nataka
Wewe ni nani?
Hakuna document utapata hata moja. Kwani unadhania hii ni ya kwanza mimi?
Mimi ni mwana na mimi ndio
Mwambie wewe ni nani?
Mimi Francis, unasikia?
Ndio.
Eh.
Niko na mamlaka.
Wewe unajua ndugu yangu wewe?
Kijana cha kiburi.
Unajua ndugu yangu wewe?
Unatisha nani?
Eh? Wewe ni nani wewe? Unajua umetutisha siku mingi wewe. Mkishirikiana na huyu dada hapa. Huyu sister sijui sister. Ongea na huyu sister yako huyu.
Hakuna kitu tunaambiana na yeye.
Eh?
Nifinye, niamke nifinye.
Amke mfinyane. Amke umfinye.
Unanitisha.
Eh, mwambie.
Ah, unanitisha mimi.
Thank you so much.
Ambia HK, ambia huyu daktari wako atulie. Anasema mambo ya kufinya tena.
Ati ana threaten.
Eh?
Huyu ana threaten huyu.
Anataka kufinya nani?
Hey, hamjatoka hapa. Wewe ni nini umekuweka hapa? Wewe ni nani kwanza? Lazima nijue. Aya, kitu imenileta hapa mkuu amesema.
Kuja kuongelelea hapa. Ati nini?
5 minutes mkuu mmetoka hapa.
Nani amekutuma?
Mkuu ni nani? Ati mkuu.
HK. Huyu si yule si yule ni huyu simjui huyu.
Si huyu mtu mwenye mnafanya na yeye kazi.
Haujui bibi ya brother yako mwingine.
Ama nipigie baraza. Huyu simjui huyu.
Si ni bibi ni huyo.
Eh?
Ni huyo.
Mmeambiwa mtoke hapa.
Tutoke tuende wapi?
Na nani huyo?
Tumeambiwa na nani?
Na mama.
Mama gani huyo?
Oh, daktari ule mwenye amekuwa hapa saa hii.
Pastor, mhubiri.
Oh, amesema tufanye nini? Sikuwa ninakusikia.
After 5 minutes mkuu mmetoka na Masaa inaenda mbio.
Tutoke tukienda wapi? Tutoke tukienda wapi?
Bro, utachomeka.
Mimi nichomeke.
Kiburi yako uko nayo mingi.
Mtoke hapa, mbona mnabishana? Nikishasema mtoke mtoke.
HK.
Hii barasa yenu ishe.
Hii biashara mnafanya hapa.
Hakuna biashara yenye mnafanya hapa.
Mkiwa na
Daktari ona hawa na madrama zao.
Amkeni mtoke. Nilisema mtachomeka msiki, nimetuma mpaka mvazi wangu amsikii.
HK.
Mnataka aje? Kwani hapa tena kuna mahali pa kubishana hapa.
Dakika 5. Wacha tuhesabu dakika. Ya kwanza imeisha.
Ndio tujue nini itatufanyia.
We are going to wait for those 5 minutes. Unaona kama kuna kitu tunafanyika.
Mtakuwa mmekufa, mpotee.
Sawa. Daktari. Tunangoja dakika 5 ziishe.
Kwani daktari gani mwenye mmeweka hapa?
1 minute is gone.
Kusumbua watu hapa.
4 minutes remaining.
We HK.
Hebu fanyeni mtoke.
Naambia, nataka kuambia huyu Masi, huyu daktari anamdanganya na anataka kumuibia.
So wewe ndio unaniambia ukweli. Yeye ndiye ananiambia ukweli.
Na akitaka document anitafute na hakuna document atapata.
Nani akutafute?
Huyu Masi huyu.
Mimi navaa
Daktari anamdanganya huyu daktari. Si umwambie nimempatia siku kadhaa atakuwa ametoka kwa hiyo nyumba na mimi nimeenda. Eh?
Ni mfanye mmalize hapa ibada yenu mtoke hapa. Sioni chenye mnafanya hapa.
Ni akina nani?
Eh?
Salala.
Kwani hujawaambia venye nimekutuma?
Nimewaambia.
Kaa chini.
Tunangoja hiyo dakika 5
Kaa hapo chini tungoje dakika 5.
Utoke.
Ama pia wewe utachomeka na sisi.
Ama utachomeka pia?
Mimi nachomeka na nini?
Haya, kaa chini dakika 5 iishe.
Tukae chini kama utachomeka.
Yes, daktari.
Kwa madhabahu yenyewe.
Akasi nikale kasichana nilikasaidia.
Ulimsaidia daktari ukatoa chura. Ah, sio chura. Inaitwa nini kwa Kiswahili?
Hiyo chura daktari ndiye alikuja nayo.
Eh.
Daktari wewe ndio alibeba hiyo chura.
Lizard.
Ilikuwa lizard hata si chura.
Basi yeye ndiye alikuwa na hiyo lizard. Mbona anadanganya watu, anatoa watu malizard? Hiyo malizard ilitokea wapi? Daktari wewe ndio unajua hiyo lizard penye ilitoka.
Yeye ndiye alileta. Yeye ndiye alileta.
Simukae chini tuongee juu mnakaa mnakaa mmekuja vita.
So ile siku ulikuwa Ulikuwa unajifanya.
Sio siku ulisaidiwa na sasa unarukaruka hapa ati unasema dakika 5.
Daktari ndiye huyu mtu msipochunga sasa hii waganga ni wengi wanabeba hata malizard kwa mfuko.
Yeye ndiye alileta, huyu ndiye alileta. Kwanza huyu asiposikiza mama
Wanakuja na wadanganya mnatoa pesa ati mchawi ameroga.
Hebu acha kunipoint.
Utajua
Wacha kunipoint.
Nyinyi mmeshaona mchawi akiroga?
Wameroga mpaka huyu.
Hakuna mama ya nani?
Mmeshaona huyo mchawi akiroga?
Mama ya nani?
Na si tumeona wewe.
Wewe nyinyi ndio wachawi.
Nyinyi muoningi hata watu wanini wakiwa hapa ndani wakidanganya wanatoa vitu, mtu anatoa kitu kwa mfuko anatupa kwa nini? Ndio mnataka kutudanganya.
So hivyo ndio ulileta ile ngozi ya ng'ombe kwa nyumba.
So wewe ndio wa ukweli. Ulileta ngozi ya ng'ombe kwa nyumba.
Mliniona sura yangu? Mliona sura yangu hapa?
Na huyu msichana
Huyu si alikuwa hapo.
Polisi mtanionyesha sura yangu penye nilikuwa.
Huyu si alikuwa hapo.
Huyo ndio nani?
Oh,
huyu.
Mlikuwa naye wapi?
Umemgeuka.
Ah,
Unataka nitoe video?
toa, mtachomeka, toa.
Mnajifanya vibaya lakini.
Nataka tukae na nyinyi.
Lizard zenye unabeba na manyoka hiyo unatishia watu, tutakufunga.
Daktari, mbona umenyamaza?
Tutakufunga.
Na mimi nakutegemea.
Ni kushangaza na wananishangaza.
Ndio hata mimi nashangaa na wao.
Ukistaajabia Musa na mtoto mleavyo unachoma saa hii.
Kama huyu.
HK, huyu si ndio nimesaidia huyu?
Huyu asikii.
Unaona vile kanani point na tulimpata kwangu.
Ndio huyu amekuwa hata
Sawa, mimi nilikuwa tu nimetumwa.
huyu mama huyu msichana hizi.
So tukiendelea kukaa hapa tutachomeka sisi.
Mbona unaenda? Si ungoje dakika 5 ziishe.
So wametutwisha hapa dakika 5 Masi.
Mimi sitaki mambo mingi.
Masi, so wametuambia dakika 5 ati tutaangamia.
Eh.
Mbona hakuna kitu inaendelea?
Mbona msirushe hiyo moto saa hii?
Inakuja.
Ni moto gani ya?
Na si mtoke muende.
Ni moto
So, kwa nini mnafanya huku?
Daktari.
Na hata wewe ulikuwa unaenda si uende.
Daktari.
HK.
Wewe endelea na mipango yako venye umepanga kushughulikia Mercy. Panga hiyo mikakati.
Masi,
Hiyo dakika 5 yao iishe, tuingie hata 10 tukiwa tu hapa daktari.
Mi ndio fireman.
Narudi.
Yes daktari.
Narudia, mi ndio fireman, mi ndio ile moto, na mi ni mwanga, na mimi ni tiba. Mamlaka nimepewa na Mwenyezi Mungu, na hakuna Mercy, hakuna nguvu ambayo itatumika mali zako ziende.
Amen.
Sitakubali, nitadili na watu, nitawaonyesha, nitawafungua na nitawaziba madhabahu ya shida, jukwaa ya utovu wa nidhamu, mamlaka mbaya, utumwa.
Usikubali daktari.
Mama yako anakuwa na mtoto na mwanaume mwingine, na huyu mwanaume ako na wanawake, yani kuzungukana. Hii dhabihu nitaichoma yote,
Amen.
Daktari.
nitaichoma. HK.
Yes, daktari, tunashukuru sana. Sasa daktari, kuna nyumba ambaye tumekuwa na kesi naye juzi.
Ndio, ndio Mercy.
Hii ya Mercy hii tumepata mavitu ndani, miguu ya ng'ombe, pembe, sijui masikio, meno, ngozi.
Naam, ndio masikio, meno za simba, ndio
Daktari, what is the way forward now about that house?
hiyo nyumba nilikuwa uliniacha.
Kulienda aje after umebaki huko daktari?
Nimepigana vita mbaya, acha nikwambie HK, vita ilikuwa hapo, ilikuwa vita ya kimataifa, lakini nilishinda, niliteketeza.
Wow.
Na kuna nyumba ambayo ilikuwa imefungwa nini, bedroom ya tatu. Hiyo nyumba zile vitu zilikuwa pale, kulikuwa na zile miungu za zile zinaitwaje, hizi chupa za waganga na zile shanga. Kuna vitu nimechoma hapo, nilikuwa na zinabishana na nguvu yangu, lakini nikawalemea kwa sababu nimepewa mamlaka. Kwa hivyo ile nyumba nimeitakaza, na ile nyumba Mercy atauza, atarudi hapo akitaka, kwa yeye mwenyewe ndio ataamua.
So sahii iko sawa.
Iko sawa, stakabadhi ndio hakuna, lakini stakabadhi iko na mtu mdogo ambaye ni Francis. Unajua mimi ndaivuta, mimi hata pesa navuta, hata wewe unajua HK hiyo stakabadhi zile muda ile muda nimepea Francis, kama atarudisha nitadili naye.
Najua daktari. Tadili na daktari.
Naam,
Kuna watu wanauliza, kuna watu ambao Baraza ameumiza akiwa Australia, akiwa huku Kenya na kwingine kote amekuwa.
ndio
Hao watu utawafanyaje daktari?
hawa watu watapata haki yao, na hawa wazungu watakaa kwa mbali. Niko na hiyo mamlaka ya kufanya kazi nikiwa mbali, ni ya kuwafanyia, kwa hivyo watapata haki. Na pia Baraza ataona cha mtema kuni, asione namwacha hapa kadhani imeisha. Lazima haki wapate, apartment za wazungu zirudi. Narudia, mtu yoyote ambaye amedhalilishwa ama mali yake imeibiwa kupitia hawa wahuni, either ikuwe Francis, Baraza, watapata haki, mali zao zitarudi. Naam.
Shukuru daktari. Another question on behalf of Mercy. Tukue realistic. Nancy ashawahi penda Mercy ama ilikuwa tu ni kumtumia kwa sababu ya pesa yake?
Nancy alikuwa tuna mapenzi, alikuwa mimi nampenda, alikuwa anapenda Mercy, lakini kwa sababu Mercy alikuwa na safari za South Africa, alafu si unajua pia ako na feeling ile hisia, akaona kuliko bibi yake akuje ambaye ni Mercy, akaona ya kwamba bwana yake ambaye ni Mercy akuje wafanye matendo yao, akaona awafanye na Francis.
Bwana, alikuwa bwana.
Na Francis naye alikuwa anataka kutumia njia kuingia kwa hiyo nyumba ili aibe, so na akaingia na akaiba.
Na akaingia.
Lakini pia Francis akatumia dada ya Mercy kufanya transfer ya title ya hiyo property, lakini Mercy haki atapata.
Naomba nipate haki.
Sijaianzisha kazi, sijaianzisha kazi ikanilemea kwa zile kazi zote ambazo watu wamenipatia, sijawahi lemewa.
Yeah.
Ya, kwa hivyo Mercy atasubiri nikiendelea kumkomboa na atapata usaidizi.
Asante.
Haya.
Sawa daktari. Mimi niko na maswali mengi lakini ni vizuri Mercy mwenyewe akikuuliza kama kuna yeyote sahi. Mercy, do you have any question to ask doc ama aendelee na kazi?
For now aendelee tu na kazi. Nilikuwa nataka maswali niko nazo ni ya kuuliza huyo mama ametokelezea sijui kutoka wapi, anataka kunidhalilisha kwa nini na si alinilea. Naweza taka kujua hiyo.
Daktari atakuletea huyo mama. Si alijifanya ati yeye ndio fire, sijui fire what.
Anakuja kututishia huko.
Anaweza tuma moto. Daktari, ako wapi mama mwenyewe? Kwani alienda kienda? Si alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Dakika 5.
Dakika zake 5 zimeisha.
Anatisha nani?
Alisema anataka kuturushia moto, si akuja tuwekee moto wenye daktari.
Mwanga si wa kutishwa. Hata wewe unajua.
Najua daktari.
Tumeona mengi. Nimeona watu wakinitisha, lakini hawezi fanikiwa. Kwa hivyo hizo nguvu wanatumia, kuna watu walikuwa hapo na niliwamaliza. Hata yeye hatutamaliza, na ikishindikana nitaenda hadi kwa kanisa yake. Kwa hiyo ndamfuata.
Ni sawa daktari.
Ndafuatana na yeye. Yeah.
Nashukuru sana daktari. Daktari, mimi ningeomba tutulie hapa, maana labda kama kuna kitu unataka kumalizia daktari unaweza malizia.
Ndio.
Tutulie hapo tuseme mpaka kesho sasa daktari, ndio tujue tunaongea nini, tunaanzia wapi.
Yeah.
Yeah.
Mambo ya watu ambao imekushinda, ma unapata mtu maisha imesimama, kazi kwa biashara imesimama, mvuto yote wanitafute. Madeni wanitafute.
Hata hapo kwa madeni daktari nimekumbuka kwanza, hata sio madeni. Sasa hii mambo ya hii ni ya Mercy yenye iko kotini daktari, utafanya aje? Hizi nyumba zake zenye wanataka kumnyang'anya hizi za zima ziko za Kilimani ama Kileleshwa?
Kilimani.
Kilimani. Hizi nyumba zake daktari wanasema ati alichukua kwa shamba ya serikali.
Kwa hivyo hiyo nitashughulikia, kwa sababu hakuna venye unaweza pata property yako, uwekeze pesa ambayo umepata loan, ukadevelop ikakuwa magorofa ama apartment, kisha mtu serikali iseme kiwanja ni yao. Haiwezekani. Hiyo nitaleta confusion na watashinda.
Amen.
Namsaidia. Ya haki atapata.
Nitashukuru.
Sawa daktari. Alafu ya mwisho, Mercy alikuwa ameniambia kuna rafiki yake anataka sijui kwa sijui nani. Sijui ulikuwa umesema ataenda kuchaguliwa kwa wapi huko?
Kwa MP.
Anataka kuwa MP. Daktari utamfanya aje? Utamsaidia awini hiyo kesi, hiyo akuwe MP?
Rafiki yake.
Eh, kuna rafiki yake anataka kuwa mwanasiasa.
Kiti cha ubunge. Pia hiyo ndamsaidia. Unajua siasa lazima upendwe. Kuna ile mvuto ya watu.
Watu wampende.
Watu wakupende na sauti yako. Yaani ndamsafishia nyota. Lazima niangalie nyota yake nisafishe. Yeah. Na pia watu wengi wamepoteza pesa zao, wanitafute.
Sawa daktari. Last but not least, kuna jamaa ako na shamba ekari 76, 76,000, 76 ama 76,000, 76 acres daktari.
Ndio.
Iko upande wa Malindi. Na huyu jamaa ananyang'anya shamba yake na serikali kwa sababu anasema oh, sijui bla bla bla. Sijui kama pia yeye utamuona ama namna gani, ama umalize kwanza hii.
Acha nimalize, watu ni wengi. Nikimalizia watu, kuna watu ambaye pia nashughulikia. Ataenda msaidia.
Sawa daktari.
Yeah.
Tunatamani sana kuona ukivuta pesa ya Mercy live. Ile yenye watu wanataka kula kula. Kumbe na hivyo kuna watu wako na madeni zako mingi sana.
Sana.
Daktari, wanataka kumuua na madeni.
Madeni.
Anawapea na roho safi, wao hawarudishi.
hawarudishi pesa zangu.
Watarudisha ikiwa mara mbili. Yeah. Ni Daktari Mwanga nimesema nitamsaidia.
Sawa, daktari.
Naam.
Sawa daktari, mimi nashukuru kwa wakati wako. Tupatane siku tutapatana labda kesho ama kesho hiyo ingine. Mimi nitashukuru sana, lakini cha umuhimu haki lazima itendeke kwa wale ambao wanastahili kupata haki.
Ndio.
Si ndio Mercy?
Yeah.
Sawa, we can move.
Okay.
Nashukuru.
Yes, daktari.
Napenda mafans wangu.
Amina. Tunakupenda sana daktari, hata mimi ni fani wako. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane the next video ambayo itakuwa kesho au kesho kutwa au baadaye. Cha ufupi ni kwamba tupatane in the next video. Bye bye for now. Tupatane next time.